Game la Bongo Flava limezidi kuchangamka this time around. Yes, hii ni kutokana na wasanii wa Bongo Flava kuanza kuachia ile mikwaju ambayo waliiweka ndani, nikiwa na maana ngoma ambazo walikuwa wamezichimbia, na hii wiki tumeweza kushuhudia wasanii wengi wakitoa projekti zao ambazo zinaendelea kufanya poa katika digital platform mbalimbali. Lakini story kubwa ilikuwa ni mara baada ya Rayvanny na Harmonize kuweza kuwatangazia mashabiki wao kwamba soon kuna kitu watakuja nacho. Tukumbuke wawili hawa huko nyuma walishawahi kuwa sehemu ya familia moja, nikiwa na maana walishawahi kuwa wasanii katika record label ya WCB Wasafi ambayo inasimamiwa na bwana Diamond Platnumz. Sasa mara baada ya wawili hao kudumu WCB, Harmonize akaja akatoka, and then Rayvanny baadaye pia akaja kufanya kile ambacho Harmonize alikifanya, aliweza kutoka katika record label hiyo. Na mara baada ya kutoka wawili hao wakawa kama wana sintofahamu fulani hivi, maneno majibizano fulani hivi, walikuwa na vita fulani hivi vya chini chini, vita baridi hizo wataalamu wa siasa wanaziita hivyo. Tukashangaa tena baadaye wakaja kupatana, mambo yakawa sawa. Ndio vitu ambavyo wana Bongo Flava, familia ya Bongo Flava tunavipenda na kuhitaji kuvisikia kwa wasanii wetu. Na wiki hii wakatutangazia kwamba wanakuja na project and then wakaiachia project hiyo ambayo waliipa jina la Sensema, moja kati ya project ambayo inaendelea kufanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti. Sasa mara baada ya project hiyo kuweza kuachiwa, msanii mwingine kutokea katika kiwanda hiki hiki cha Bongo Flava bwana BADDEST 47 alikuja na video ambayo ilionyesha akionyesha demo ya ngoma hiyo ya Sensema ambayo Baddest anadai kwamba waliifanya ama aliwahi kuifanya tayari kwa producer S2kizzy akiwemo na Rayvanny humo ndani. Baddest aliweka kionjo cha wimbo huo ambao ni demo and then akaandika ujumbe ufuatao: wazee, imekuwaje? Hebu nipeni majibu, au na mimi idea ilikuwa kubwa kuliko mimi? Wasanii wenu wameanza kutoa nyimbo za watu. And then akaweka vimoji fulani vya tembo na chui wakiwa wanafuatana. Mara baada ya BADDEST 47 kuachia ujumbe huu hakuishia hapo. Akaona kama kwenye Insta story pale kwenye posti zake bwana Chui hata uona, akaenda Insta story akaandika, Chui my brother, ni bora uongee ukweli tu, mimi nina ushahidi wote, pengine zombi alikuficha, sio kosa lako. Mmeokota dodo wanangu, kweli na amani. And then Baddest akaja tena akaandika, mimi nilikuwa nawatafuta nyie, alafu mnadanganya mlikuwa mnanitafuta. Ila industry, akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka, akaonyesha kwamba hizo ni kama amecheka kile ambacho Harmonize na Rayvanny wamekifanya. Sasa S2kizzy ambaye ndiye producer wa ngoma hii ya Sensema ya Rayvanny pamoja na Harmonize akaja kutolea maelezo ambayo yalisikika, lakini design kama watu hawakuyaelewa nini ambacho kinaendelea. Rayvanny kwa upande wake pia akaja kujibu kile ambacho kinaendelea. Sasa siku ya leo msanii BADDEST 47 aliweza kuposti video ikionyesha watu wanacheza ngoma ambayo imepewa jina ya Malunde, bila shaka maana yake hata kwenye tag hapa hashtag Malunde, and then akaandika kwamba ni usiku wa leo ngoma hiyo ataweza kuiachia. Sasa katika video hiyo inasikika biti ambayo ni ngoma ya Rayvanny na Harmonize ya Sensema, ikiwa na maana kwamba Baddest anatoa nyimbo ambayo ameipa jina ya Malunde, lakini itakuwa ina beats na milio na mikito sawa sawa na ile ngoma ambayo Rayvanny na Harmonize ameitoa. Sasa kitu ambacho watu wengi wanasubiri kuona ni kwa namna gani ambavyo biti moja linaweza likatumika na wasanii wawili. Yani kwa mfano rahisi ni kwamba mfano Diamond Platnumz ngoma yake ya Koma Sava, anatokea msanii mwingine anatumia biti lile lile, tena ni mkubwa na anawaambia watu wakae mkao wa kula. Design kama familia Bongo Flava hivi wanasema ligi imeanza kuchangamka na Baddest anakuwa mzuri sana akitokea Sabu. Inaitwa 255 Kenny, Kenny the one and only Kenny, presenter of Heaven, producer of Eden, director of All Day. Till next time.